Jina langu naitwa Mohamed Juma Kambi. Japokuwa nimegombea nafasi sana kwa tabu hadi kupata nafasi, watu walikuwa wanajua hiki ninachokuja kukisema, ndio maana wakawa hawataki. Mimi nitaingia kwenye pichi zaidi, sitakwenda kwenye nani sijui mshindo msola, nitaangalia kwenye pichi Yanga aliwini wapi, Simba alifeli wapi. Game ya jana nimeiona dakika 90. Baadhi ya watu wanashindwa kumuelewa Ninja ni nani. Huyu Ninja, wachezaji wa design ya Ninja katika ligi kuu ya Tanzania hakuna, lakini tunaishi kwa mazoea. Ninja unapompa maamuzi au unapompa majukumu, Ninja anafanya yale majukumu. Kwanza ndio mchezaji anaongoza kwenye ligi ya Tanzania au ndani ya Zanzibar kupiga tackling. Hakuna yoyote. Mwangalie Ninja, rudi mwangalie yule baba mkubwa Mzanzibari Nadiri Harubu Kanavaro. Hawa Wazanzibari ndio wanacheza kama hivi. Ndio maana jana hujamuona Meddie Kagere. Kwa nini hujamuona Meddie Kagere? Design ya Simba Sports Club, na nilishangaa kwa nini Yanga ndani ya dakika 90 wasimalize mpira. Kwa sababu gani? Forward line ya Simba yote hakuna mchezaji anayokaba. Meddie Kagere hakabi. Ukimwona nani huyu namba 11 wa Simba huyu nani? Nani huyu hapa huyu Kahata, katika kiwango bovu. Nilikuwa natarajia Suleiman Matola mtu wa kwanza kumtoa ni Francis Kahata, lakini bado tunakwenda kwa sababu tunakwenda kwa majina, huyu nani huyu nani. Katika miaka yote Simba kukutana na Yanga kiwango kibovu ilikuwa ni jana. Tuongee mpira. Baadhi ya watu wanafeli katika Simba yao. Yanga jana wanavunja rekodi yao ya miaka 36. Mara ya mwisho Yanga kushinda ni mwaka 1975. Goli la kwanza la Yanga wanashinda katika huyu mzee Haji Manara babake mdogo. Ndio Yanga walishinda 2-0. Ndio Yanga wakashinda jana, wanavunja rekodi yao, lakini wanavunja rekodi kwenye kiwango bora. Yanga jana wanaonyesha, ukianzia namba 2 hadi kila mchezaji anakwenda kwenye majukumu yake, anacheza kwa kila kitu, lakini mchezaji aliyokuwa amerudi yuko chini alikuwa ni Sapong, lakini Sapong angekuwa kwenye uhalisia wake, Yanga pale jana alikuwa anamaliza ndani ya dakika 90 2-2 au 1-0 kulingana na approach ya wachezaji, utimamu wa mwili na akili, jinsi walivyokuwa wanacheza Dar es Salaam Yanga Afrika kwa mechi ya jana.